Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV and Babu Bidabida namba 2 Online TV. Kitabu hiki kinaitwa Nani Kaona. Ni kitabu ambacho nilichokitunga mimi na ni mwandishi na mtunzi na mkusanyaji. Kitabu hiki nimeamua kukipa jina la Nani Kaona. Ni kitabu ambacho ndani yake nimeelekeza namna ya kupata mali kwa muda wa siku 21. Na niweke wazi kabisa, hii ni elimu ambayo ni elimu nyeti sana na ni elimu ya ndani. Kwa wapenzi ambao wanainunua vitabu vyangu wanajua kabisa kwamba babu akitoa ametoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kuna kitu ambacho kinachoitwa harwa na kuna kitu ambacho kinachoitwa riadha. Riadha ni kitendo ambacho cha kukaa na kufunga kwa muda wa siku kadhaa, lakini unaweza ukafanya shughuli zako. Kwa hiyo riadha ni kitendo ambacho cha kuhitaji kitu fulani na kitu hiko ukakipata kwa muda fulani, kwa muda mchache, lakini pia unaweza ukafanya shughuli zako. Ila harwa ni kitendo cha kujizuia na kujifunga ndani kwa kupata kitu chako papo hapo unachokihitaji kwa misingi sahihi ambayo utakayowekwa na mwalimu wako. Hivyo kwa mantiki hiyo nimeamua kukuletea kitabu hiki kama unavyoona katika hitimisho, kama unavyoona katika yaliyomo. Ni kitabu ambacho kama utafata vile ambavyo mimi nilivyoelekeza kwa lugha ya Kiswahili, kwa njia ya PDF na kwa njia hii ambayo mwongozo wa kitabu kwa njia ya mtandao, basi utaweza ukafanikiwa katika utafutaji wako. Kitabu hiki gharama yake ni shilingi 70,500. Hii ni elimu ambayo mimi wewe ninayokupa na itakusaidia enzi, karne na karne ambazo sisi tutakazoishi na watoto na wajukuu zetu. Hiki ni kitabu ambacho ndani yake kuna elimu, elimu hiyo ya kiumbe ambaye ana uwezo wa kukupatia wewe pesa kwa muda wa siku 21 tu. Je, umekwama katika utafutaji? Kila unalolifanya haliwi na una shida na dhiki na unahitaji kumlilia Mwenyezi Mungu ili akupe yale yote ambayo wewe unayoyataka. Basi fanya hivi, unahitajika uwe na kitabu hichi na usome kuanzia A to Z. Alafu hata kama wewe ni Mkristo, unaweza ukamtafuta Muislamu shekhe ambaye mwenye elimu ya kusoma dini Qur'an na akakusaidia kusoma, wewe ukawa mfanyiwaji. Ila yule anayefanya lazima awe Muislamu na lazima ajue kuisoma Qur'an, kwa sababu humu ndani tumeweka maneno sahihi ya Qur'an na ndani yake tumeweka mikabala mbalimbali ambayo mikabala hiyo ni ya kulazimisha lile jambo lako liwe katika misingi sahihi. Kwa hiyo unaweza ukapata jambo lolote unalolihitaji papo hapo kwa kunyanyuka na kusoma dua hii. Yaani dua hii lazima ikawe kun fayakun. Kiumbe huyu lazima akakusaidie katika utafutaji wake. Na hapa unaona katika hitimisho, hivi ni vitabu ambavyo vyangu na tayari viko sokoni. Mfano ya Magic Book Volume 1, Ahlal Badri ya Kafu namba 1, Majini na Kazi Zao, Tiba Asili, Mimea Ndio Ufunguo Wetu, Nguvu za Giza, Mwakuyonga namba 1, Nafsi ya Babu namba 1, Ushanga wa Bibi namba 1, Furaha za Allah, Ulimwengu wa Matarasimu namba 1 namba 2, Abjadi Sahihi namba 1 namba 2, Shundi ya Barahatia namba 1 namba 2, Utajiri wa Mateso namba 1 namba 2, Humu Huru Murujurutu namba 1 namba 2. Hivi ni vitabu ambavyo viko sokoni na viko kwa njia ya PDF, pia vile vile vipo kwa njia ya hard copy. Ikiwa unahitaji vitabu hivi na vinginevyo, basi unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba za simu ambazo ziko hapo chini, ama namba hizo utaanza na 255 765 45 89 mwisho 10. Hizi ni namba zangu ambazo unaweza ukawasiliana na mimi na ukanipata na mimi indirect. Lakini unaweza ukawasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 255 718 94 66 68. Hizi ni namba ambazo sekretari wangu anapatikana muda wote. Nirudie kusema kwamba hii ni zawadi. Zawadi hii utaipata kwa gharama ya shilingi 70,500. Hiki ni kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Nani Kaona. Ni jina la fumbo la Kiswahili Ni jina ambalo lina masharti mengi sana, lina ufafanuzi mwingi sana, na humo ndani nimejaribu kudadavua, kueleza kwa undani na unje, ili mradi uweze kujua uhusika. Labda nikupe kichwa cha habari na pia niweze kukupa dondoo tu. Kitabu hiki cha Nani Kaona. Nani Kaona ni neno ambalo lina fumbo kubwa sana na lina usiri mkubwa. Kwa mfano, kwenye majumba yetu kuna watu wanalala njaa, lakini wakitoka nje wako very smart. Haujui kwamba nani kaona kilichofanyika ndani. Sijui, kumbe mwingine kanywa maji, lakini utamkuta mtu ni tajiri mkubwa sana. Huwezi jua masharti yake, anakatazwa kumpa mtu lifti, anakatazwa kufanya maendeleo, anakatazwa kufanya chochote kile ambacho cha msingi, mwingine anakatazwa hadi kuoa, lakini nani kaona? Akitoka nje hujui kwamba huyu jamaa hajaoa au huyu jamaa anakatazwa kufanya maendeleo fulani, huyu jamaa anakatazwa kufanya jambo fulani. Lakini mwingine analala chini na huwezi jua akitoka nje kwa vile alivyokuwa smart, anapendeza, lakini wewe siri yako inabaki kuwa yako. Ndio maana halisi ya Nani Kaona. Kwa hiyo nimeamua kukipa kitabu hiki Nani Kaona kwa sababu ni utajiri wa siku 21, na lile jambo ambalo wewe unalolitaka kwa muda wa siku 21 kwa uwezo wa Mungu lazima ulipate. Kwa hiyo pale sasa pindi utakapolipata ndivyo ambavyo umepata pesa, basi yeyote atakayekujia lazima atakuuliza, huyu amefanikiwa vipi huyu? Mbona kafanikiwa kwa muda mfupi sana? Ndio neno la Nani Kaona. Nani kaona nilichokifanya mpaka mimi nikawa tajiri? Nani kaona nini ambacho nilichokitenda mpaka mimi nikawa huyu mke mpaka leo ninaye? Nani kaona nimefanya jambo fulani mpaka mwizi aliyeniibia amemrudi ama amerudisha kitu alichokiiba. Kwa hiyo ni nani kaona ni kitu ambacho kilichobeba mantiki na neno nukuu na kuu zaidi ya kitabu hiki. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba mimi ndio Babu Bidabida. Karibu katika Instagram yangu, karibu katika Facebook yangu, karibu katika TikTok yangu, karibu pia vile vile katika WhatsApp yangu. Majina ninayotumia Babu Bidabida, lakini pia YouTube yangu natumia Babu Bidabida Online TV. Hivyo basi usikose kunifollow katika mitandao ya kijamii, usikose kulike katika peji zangu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, pia vile vile kucomment, kuacha maoni yako, lakini kusave posti mbalimbali na kudownload posti mbalimbali ili kuweza kukurahisishia wewe mwanafunzi wangu kupata manufaa zaidi. Kitabu hiki kuanzia sasa, pindi unapokisikia tu kinaanza kuuzwa. Kwa hiyo wewe jipange uweze kuja kukinunua kitabu hiki kwa njia ya PDF. Asante sana. Njoo ukae kitaalam, maana mimi ndo professional, by professional ndo professional wangu. Asante.